Good afternoon Wakenya wenzangu. I hope mko poa. Mimi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Wakenya, Ruto alikuwa Rongo jana. Ruto anaendelea kudanganya watu. Ruto akasimama juu ya gari. Ruto anaambia vijana wa Rongo. Ameanza na ile soko inaitwa Riosiri, kwa Kijaluo tunaita Kosir. Riosiri ukitoka Rongo ni kitu ya 50 bob na boda, 30 bob na gari ukitoka Rongo Town. Ruto anasema ametenga mamilioni ya pesa ya kujenga Riosiri Market. Wacha nikwambie Ruto, Riosiri Market ni seasonal market. Riosiri Market ni ya wanyama. Alafu sababu kuna wale ambao wanauza mifugo hapo. Sasa watu wanaenda wafanye nini? Wauzeuze vitu zao. William Samoei Ruto, wacha nikwambie, hiyo soko ulianza kuona hiyo soko lini? Eh? Wakati ulikuwa MP ulikuwa unaona hiyo soko. Wakati ulikuwa deputy president wa Uhuru Kenyatta, former president wa Uhuru Kenyatta, ulikuwa unaona hiyo soko. Sasa hii ndio umeona ujenge hiyo soko. Ruto, wacha kudanganya wananchi. Hapa Nairobi ulitenga kutenga pesa, utajenga masoko, utajenga ma footbridge nini nini. Mpaka leo hizo vitu ulisema hapa Nairobi hazijaanza kujengwa. Ya pili, Ruto akasema Rongo University atajenga hostels. Atajenga hostels. Ruto, wacha nikwambie, Rongo University iko poa sana hata bila wewe. Achana na Rongo University. Acha hiyo shule vile iko. Wacha wazazi wang'ang'ane vile wanang'ang'ana. Wacha walimu lecturers wang'ang'ane vile wanang'ang'ana. Wacha kujiingiza mahali ambapo haujaalikwa ufanye kitu. Achana na Rongo University. Unataka ujenge Rongo University alafu uanze kupandisha school fees. Alafu students waache kwenda shule ati school fees iko juu. Achana na Rongo University, William Samoei Ruto. Wacha kudanganya watu. Ya tatu, nimesikia Ruto amesema ati atajenga affordable houses in Rongo town. William Samoei Ruto, watu wa Rongo hawana shamba. Watu wa Rongo hawana shamba ya kujenga affordable housing project. Hawana shamba ya kujenga hizo affordable. Hizo vitu za kudanganya danganya watu. Sasa William Samoei Ruto, hakuna kazi unatafutia vijana. Hakuna hata moja. Hakuna kazi unatafutia vijana. Wewe ni kudanganya watu. Rongo University iko fiti kabisa hata bila wewe. Sasa achana na watu wa Rongo. Wewe kama unaendelea kudanganya watu, enda Kalenjin. Endelea kudanganya watu. Lakini sasa hii Wakenya washakujua. Hakuna mwenye utadanganya tena. Sasa hii tunakujua. Hapa Nairobi ulizunguka wiki moja. Ukaambia watu utajenga footbridge, utajenga soko, nini nini, hujajenga mpaka leo. Alafu ni aibu sana, president mzima, president wa nchi anatembea kila mahali Kenya, anasema anajenga soko. Mara aende kwa hii soko anafungua, kumbe soko ni ya kitambo, imepakwa tu rangi. Sasa William Samoei Ruto, kujenga soko ni ya county government. Hiyo ndo maana serikali ilikuwa devolved. Hiyo ni ya governor ndiye ajenge soko. Pesa itoke national government iende kwa county government. Sasa governor ndiye ajue ni mradi gani anataka kufanya na hizo pesa. Lakini wewe kujenga soko sio ya national government. Kuna mpaka barabara sio za national government, za county government. Wewe unajiingiza kwa hizo sababu ya kampeni, umeanza kampeni na tunakujua.
Umeanza campaign na tumekublock kila mahali. We ni one term president, hakuna mahali unaenda. Hata Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Didmus Barasa wapige kifua, Silvanus Osoro wapige kifua kiasi gani? Wewe ni one term president. Alafu Wakenya, wacha niwaulize swali. From 2002 mpaka leo ama mpaka 2022 general election, hebu niambie ni serikali gani ilitengenezwa bila watu wa Mount Kenya, bila Wakikuyu? Sasa mtu asikudanganye Wakenya, mi nawaambia ukweli, Wakikuyu walishamea mzizi chini. Sasa kuondoa kwa uproot Wakikuyu ni ngumu. Sasa ni sisi tuungane na Wakikuyu, Kenya iendelee mbele, kwa sababu tuliona uongozi ya Wakikuyu wakati tulianza na Kibaki, tuliona mabadiliko kubwa sana humu nchini. Mwanzo tuliona free primary education, school fees ya secondary ikapunguzwa. Ruto akaingia first time ya Uhuru Kenyatta, Ruto ndiye alikuwa president, akaribu kila kitu. Sasa wa Kenya, mimi nawaambia ukweli, hakuna mahali Ruto anapeleka watu. Na watu wa ODM, nyinyi kuleni hapo na mjue ya kwamba mnaenda nyumbani na huyo jamaa wenu, huyo jamaa wa urongo urongo. Hiyo ndo maana aligongwa na kiatu huko Kiancha, kiatu ya uso. Sasa huyo jamaa watu wa Kasipul wanamsubiri aingie Kasipul aone moto. Sasa Wakenya, Ruto ni one term president. Kama mwenye bado amekwama anatuambia kuiba bila break. Hiyo kuiba tumekanyaga break, hakuna mwenye anaiba tena. Hakuna mwenye anaiba tena. Asanteni sana Wakenya. Ukiwatch clip ukumbuke kusubscribe, comment hapo chini, like, then you can share hizi clip zangu to other social media. Thank you very much. Asanteni sana Wakenya.